Kwenye kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10, na baadaye nitasoma tena kitabu cha Luka. Kitabu cha Zaburi 90 nasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Kitabu cha Luka, kama una Biblia yako, kitabu cha Luka sura ile ya 16 na mstari ule wa 22. Anasema ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Baba, nasema asante kwa ajili ya maneno haya katika jioni ya leo. Kuna wengi wanatusikiliza kwa njia ya mtandao na wengine wanatusikiliza majumbani kwao na wako wanaotusikiliza mahali hapa. Neno lako ni upanga, neno lako ni roho, neno lako ni uzima. Mungu, jioni ya leo tamalaki kwenye mkutano huu, watu wakaokolewe na wakaponywe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Nasema tena amen. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nifurahi kuwaona mtumishi wa Mungu Mtunzi Evans na wengine ambao sifahamu majina yao, lakini pia nao waliokaa hapo nimefurahi kukuona. Hebu naomba nipungie, nimefurahi kukuona. Ni mtu wa maana sana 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 sana. Mungu akubariki sana Mchungaji Geoffrey Mwembesi kwa kazi kubwa na nzuri ya kupeleka Injili, na naamini kabisa huu ni mwanzo na mambo makubwa yatakwenda kutokea. Haleluya. Ujumbe wangu unasema mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Kila kitu kina mwanzo, lakini kila kitu kina mwisho. Kwa hiyo kiburi cha mwanadamu pia na chenyewe kina mwisho wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mmoja wangapi wanafahamu chameleon? Haleluya. Haleluya. Kinyonga wengine wanamsema muitaje kwa jina lingine. Yeye ana tabia ya kubadilisha rangi, si ndivyo? Anabadilisha rangi. Anaweza kulingana na mazingira jinsi alivyo. Kama ni kijani anageuka anakuwa kijani, kama ni nyekundu. Kaya ni sifa kubwa sana ambayo Mungu amempa. Kaya anabadilika kulingana na mazingira. Kaya siku moja kinyonga akawa anapita barabarani, anapita kwa madaa na macho yake yanazunguka hivi. Kaya na majivuno, anazunguka anaangalia. Ile ni silaha yake ya kujilinda. Kaya alipopita, alipoona gari linakuja, akasema ni rahisi tu, nitageuza rangi yangu, kwa hiyo sitapata tabu. Akageuka rangi na baadaye tena akageuka akawa kama tairi, rangi yake nyeusi, lakini kumbe hakujua kwamba na uweusi wake ule bado tu tairi la gari litampitia. Kaya kageuka kama mweusi, lakini hatimaye majivuno yake yakaishia pale pale, maana alikufa pale pale. Japokuwa alijigeuza akajua ni mjanja, lakini akafa pale pale na ule uhodari wake wa kubadilisha rangi. Nataka kusema nini siku ya leo? Tunasoma kisa hiki ambacho ni kikubwa sana, ambacho Yesu mwenyewe alikihadisia. Kama akasema kulikuwa kuna tajiri mkubwa ambaye alikuwa anavaa mavazi ya rangi ya zambarau. Ilikuwa ni ukivaa ile maana yake ni rangi ya kifalme, ni rangi ambayo yani maana yake wewe ni tajiri. Kaya alikuwa na pesa sana huyu jamaa. Na Biblia inasema kama alikuwa anakula kila siku kwa anasa, kila siku. Hapa Dar es Salaam kufanya utafiti, watu wanakula mlo mmoja, wanavizia saa 10. Kwa naangalia nashangaa, mbona ikifika saa 10, saa 11 naona watu vibarazani wanafanya nini? Wanakula. Kumbe ile ndio breakfast na ile ndio lunch na Ile ndio chakula cha jioni. Kwa hiyo lakini huyu tajiri anakula kwa anasa. Kula kwa anasa sio kitu kirahisi kama unavyofikiria. Kula kwa anasa, naambiaga watu ni kama mtu anakula alafu ni kama anapiga kinanda, anapiga keyboard, kinanda unapopiga do re mi fa sol la ti do, hiyo ndio kula kwa anasa. Maana yake hapa kidogo kuna wali hapa kidogo, kuna nyama hapa kidogo, kasamaki kwa mbali, mboga za majani pale, kuna juisi hapa, kuna matunda. Kwa hiyo unazunguka unadonoa ta, ta, ta. Wewe kula tu ule mchicha ndio mboga yako, lakini mwenzako ile ni kama anapiga. Kaya alikuwa anakula kwa anasa, jana anakula anachotaka, anakula. Niliposoma hii andiko nikaanza, Mungu anisamee, nikaanza kumchukia huyu tajiri. Yaani nilianza kumchukia tu. Biblia inatuambia usichukie, lakini nikashangaa namchukia tu ghafla kwa sababu anakula kwa anasa. Pia ananiambia yuko mtu mwingine ambaye ni maskini, tajiri pale na utajiri wake, jina lake hata alikutaka kuandika, tajiri mmoja tu. Lakini huyu maskini pia sema alikuwa maskini, na niliposoma ile andiko nikaliangalia, kumbe inazungumza sio alikuwa maskini tu, bali Biblia inasema alikuwa anabebwa, alikuwa anachukuliwa, ndio anapelekwa. Maana yake hata kutembea inawezekana. Biblia inasema alikuwa hawezi, pia anabebwa anapelekwa pale kwa tajiri, anapelekwa Lazaro. Hao watu maana yake yani ni maskini Lazaro, na ukoo wake ni maskini, na ndugu zake ni maskini, kila mmoja ni maskini. Kama wangekuwa wanaweza wasingempeleka. Kama angeenda peke yake afadhali tungeelewa, lakini jamaa anabebwa. Lakini alikuwa maskini na bado alifikia mahali kawa na vidonda. Sikiliza, mtu anapolala muda mrefu maana yake anaanza kupata vidonda. Kama lazima ukilala lazima ugeuzwe. Lazaro kama maskini kiasi kwamba anabebwa kula chakula, lakini Biblia inasema kwa nini mchukie yule tajiri? Kwa sababu Biblia inasema kwamba alikuwa anatamani kujishibisha na makombo ya yale yanayotoka kwa yule tajiri. Kaya alikuwa anatamani, sio kwamba alikuwa anapewa makombo. Kama uko unasomaga soma vizuri, sio kwamba alikuwa anapenda anapewa, alikuwa anatamani kama angalau chochote kianguke, kianguke. Wewe mwenyewe unajua kama unapaka, kama una mbwa, kama anakuangalia, paka anakuangalia, mbwa anakuangalia, kama udondoke chochote ili aweze kula. Lakini yule tajiri yani anakula, alafu hata adondoshi. Kaya Lazaro amekaa pale, adondoshi hata mfupa, adondoshi chochote, anakula. Kama anaangalia, hali ikawa mbaya sana ya Lazaro, hali ikawa mbaya, kaya akawa na njaa. Jamaa tena matajiri hawana huruma wakati mwingine. Lakini Lazaro kitu kimoja anachokipenda, japokuwa alikuwa ni maskini, japokuwa alikuwa na vidonda, japokuwa alikuwa na tabu, lakini Lazaro alikuwa na imani ya kweli katika Mungu. Lazaro alikuwa kaokoka, anampenda Mungu, anateseka, anapata tabu, lakini hajaacha imani yake. Kama nilikwambia unanisikiliza, jana niliongea habari ya Zakayo, kama alikuwa ni mtoza ushuru, lakini alikuwa anampenda Mungu. Sikiliza, umaskini wako sio kigezo cha wewe kufanya mabaya, cha wewe kufanya maovu. Utajiri wako sio kigezo wala useme mimi ni maskini ndio maana najiuza, mimi ni maskini ndio maana naiba, mimi ni maskini ndio maana siwezi kuokoka. Lazaro na maskini, Lazaro na vidonda vyake, pia inasema alifikia hatua hata wale mbwa waliokuwa pale wenyewe walikuwa waambuli chochote, wale mbwa wakajiongeza, wakasema huyu tajiri ni hatari sana, haangushi chochote. Wao wakajiongeza, wakaanza kulamba vidonda vya Lazaro, wana vilamba vya vidonda, maumivu yalikuwa ni mabaya, yawezekana alikuwa ananuka kabisa, lakini Biblia inasema kama siku moja, kwa sababu ya tabu, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya zeke, siku moja ikatokea, Biblia inasema Lazaro akafa.
Lazaro akafa, kifo kabisa, kafa. Kitu cha ajabu pale, Biblia ituambie Lazaro alipokufa moja kwa moja, ai, naipenda sana. Alipokufa watu hawakuhangaika na mazishi ya Lazaro, hakuna haijatangazwa. Lazaro alipokufa moja kwa moja malaika walishuka kumhudumia Lazaro, malaika walitumwa kuja kumpokea Lazaro, kuja kumpokea shujaa. Kaya akafa. Biblia isemi alizikwa, hajazikwa pale. Inawezekana walikula kile kiwiliwili chake, Lazaro akafa. Inasema kaenda kifuani pa Ibrahim. Oh, haleluya! Moja kwa moja. Sawa, aliteseka hapa duniani, alipata tabu. Ndio nakwambia wokovu unalipa. Dunia hii inapita, huwe ni tajiri, huwe ni maskini, iko mwisho. Kiburi cha mwanadamu mwisho wake ni kifo. Biblia inasema Lazaro akafa moja kwa moja. Nilikwambia jana kuna watu wanajisifu. Siku moja nilichukia sana, kasirika. Biblia inasema mkasirike, msitende dhambi. Mimi nikasirika. Uza kwenye mazishi, huyu jamaa alikuwa aendi kanisani. Si kwamba ana Yesu aendi kanisani kabisa. Nikahudhuria, mchungaji akahubiri jumbe mzuri kabisa. Kisha siku akasema, huyu mlevi huyu alikuwa ni kanisani, atoi sadaka, kwa hiyo sisi hatutamzika, azikwe kama mbwa. Kwa hiyo wakamchukua, alikuwa ndugu yangu kabisa, wakamchukua wakampeleka, wakasema haya, chukua msalaba weka chini. Kaangalia wewe, haya maajabu, kaya iangalie haya maajabu ile, wakaweka msalaba chini, ndio wakachukua jeneza wakaweka juu. Nikasema, mwalimu, naomba kuuliza swali, naomba mniambie maana yake ni nini msalaba na juu naweka juu? Wakaniambia huyo alikuwa kanisani, kaya amekufa, aweke msalaba juu kwa sababu yeye ameshindwa, kwa sababu msalaba ni ishara ya ushindi. Lakini nikasema, mbona kuna watu walevi, mbona kuna watu wazinzi hapa naofahamu, mbona kuna watu wanawake watatu hapa naofahamu, hao wakifa msalaba wekwe chini, msalaba wekwe juu, kwa sababu wana pesa, watakayezikwa vizuri. Lakini nakwambia anayehukumu ni Mungu, anayepokea ni Mungu. Hata weke msalaba juu, hata wekewe chini, bado haitageuza. Hata uombewe na nane, bado haitageuza. Ukifa bila kuokoka hautaingia mbinguni. Lazima kuokoka ili uweze kalalalala. Haleluya, sema amina tena. Kwa hiyo hausiku kabisa. Sasa sikiliza, haya, tajiri alipokufa, pia inasema tajiri naye akafa. Tajiri naye japokuwa ni tajiri haikuzuia kufa. Kifo ndio kitu ambacho nakipenda, maana hiyo ni siri ya Mungu. Anasema siri ya Mungu ni kuficha mambo, kaficha kifo. Haijalishi cheo chako ni kikubwa namna gani, haijalishi kama wewe una utajiri kiasi gani, siku ya kufa hauwezi kujua. Sawa, leo wako madaktari ama wanaambia watu kwamba utakufa kesho, na watu wanaogopa, watu wanapata shida kwa sababu wameambiwa utakufa, lakini matokeo yake unashangaa wale hawafi, sababu hakuna anayejua. Kwa hiyo kiburi cha mwanadamu na pesa zako zote na kitambi chako chote na kula kwako kwa nafsa, iko siku utakutana na kifo, ipo siku utakufa. Yule tajiri kweli, sasa sio alikufa kwa ugonjwa gani, lakini alichojua alikufa. Pia anasema akazikwa. Inawezekana mazishi yake linapiga picha magari, linapiga picha, waliita katara, watu wa kupika, Maana sasa hivi cha ajabu hata watu wakifa hawalii tena. Ukifa wali kwa wanakodisha watu wa kulia. Kaya kuna rate, wameweka vipimo kama ukifa, kama unataka watu walie tu, tulimjua marehemu amekufa, 100,000. 100,000. Ukitaka walie wajigaragare chini, walie, yani watu waone kwamba kweli kifo hiki kimeuma, 150,000. Ukitaka walie mpaka wanataka kuingia kwenye kaburi, yani wanalia wasanishikeni, kaya najutisha kwamba anaingia kwenye kaburi, watu wajue kwamba aliyekufa watu walimpenda sana, alikuwa ni mtu wa maana sana. 200,000. Kaiwezekana yule tajiri alialika watu wa kulia ili watu waone kama mtu aliyekufa ni wa maana sana. Walipika chakula, walichinja kila kitu, akazikwa na sanduku la gharama akazikwa. Sasa kimbembe sio kwenye kuzikwa kwenye hayo majeneza au nini, sio kimbembe hiyo, sio issue. Issue ni kule unapokwenda sasa. Issue sio hapa. Naomba nikwambie, kuna watu wanasema nataka nife nipumzike. Unajua kusikia? Kila saa utakufa, ndoa ni tabu. Hata juzi tu kuna mtu alitaka pale kanisani, nikaonyesha kwa kijana alitaka kujua, kaja kwa ibada ya maombezi, hataka kujitoa roho. Kama wanasema ngoja nikapumzike. Wewe sikiliza, hakuna kupumzika unavyofikiria. Pia inasema baada ya kufa ni hukumu. Ukifa kwenye dhambi hauwezi kupumzika. Ukitaka soma, elewa, yule tajiri alipokufa kimbembe na kizaazaa ndio kikatokea huko. Yesu alitaka tuoneshe yanaendelea kule, ni kitu gani? Kakwambia amefika kule. Ay. Kafika jamaa akapiga macho, kaanza kuteseka, nachomwa, anachomeka, mateso makali. Kaangalia hivi, huyu jamaa sio Lazaro, mbona kama anafanana na Lazaro huyu jamaa? Tena kamaona, lakini Biblia inasema Lazaro alipokufa moja kwa moja kifuani pa Ibrahim. Sasa tajiri alipomwona na alikuwa anamtuma Lazaro duniani, akajua mateso yataendelea mpaka kule, bado atamtuma. Sikiliza, jamaa alikuwa mwovu sana. Jamaa alipomwona akamtambua Ibrahim. Najua siku moja na mimi wewe ulioko mahali hapa tutaonana, nitasema yule Evans, yule sio mchungaji, nimemwona yule kijana pale aliokoka kwenye mkutano. Tutaonana, tutatambuana, tutapungiana mikono. Halo, ujambo, haleluya, tutafurahi, piga tena shangwe. Nitamwona Paulo, nitaona wale waliotangulia, nitafurahi. Akamwona, sikiza akachokisema, akajua atakula, atamtuma. Akaambia, naomba mtume Lazaro achovye ncha. Ile neno sio siendelea kwa hivyo, achovye ncha kwenye maji, alafu aje aburudishe ulimi wangu. Fikiria kwamba uchote maji na kidole umpe mtu anywe mpaka kiu yake apaka aburudike. Je, ni mateso ya ajabu. Nikawa kama jamaa mmoja alikuwa sijui amevuta bangi sielewi, mvua inanyesha, alipewa kumwagia garden, mvua inanyesha, lakini yeye bado anamwagia garden. Mvua inanyesha bado anamwagia maji. Kana nataka alete kidole chake aburudishe, lakini Ibrahimu akasema kutesa ni kwa zamu. Ulipokuwa duniani ulikula kuku zako, ulikula kwa anasa. Sasa ni zamu ya Lazaro kupumzika, hawezi kutuma tena, huwezi kumtuma tena. Pia nasema Mungu akuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Ukishaokoka ni marufuku mapepo, ni marufuku wachawi, ni marufuku magonjwa, ni marufuku kukutumikisha tena.
99. Ushuhuda na usema kila siku. Nilikuwa naumwa malaria kila mwezi, kila mwezi, mpaka nikajua dawa ya malaria, nikajua dalili za malaria. Siku moja nikaamka tu nikasema, kwa nini mniteswa na malaria na mimi nimeokoka? Kwa nini? Kwa nini wanitesa? Kaya nikatamka kwa imani, nikasema, mbu na tambua mnasikia, kuanzia leo ninawaamrisha mnaponing'ata mnipe vitamini C nami nitawapa damu, lakini msinipe malaria. Haina makubaliano. Tangu 99 nikaomba hivyo, nikaamini hivyo. Wapendwa, nataka niwaambie, tangu 99 mpaka leo malaria ikubalike. Tangu wakining'ata hawanipi malaria, walipa vitamini C, kwa sababu niliamua kwamba nisiwe mtumwa tena. Sijasema usiende hospitalini. Wengine wanaweza kutoka hapo wakasema kuanzia leo, kama hujafika hapo, lakini kuna maono ambapo unafika, ambapo afya kwako hakuna kuugua tena. Na namshukuru Mungu, hata nyumbani kwangu sasa hivi mke wangu naye ni hivyo hivyo, mpaka na watoto nao ni hivyo hivyo. Nina bima zaidi ya miaka 14, sijawahi kutumia hata siku moja. Siku moja nikasema ngoja tu niende hata nikaangalia meno. Maana unapookoka ukaelewa neno la Mungu sawa sawa, unakuwa na afya, unakuwa mzima, unakuwa huru, unawekwa huru na watu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wiki hii watawekwa huru, wiki hii watafunguliwa, Jumapili watawekwa huru. Wewe unateseka na kisukari, wewe unateseka na pressure, wewe unateseka na mapepo, ninasema tena, washa moto, achana wale ambao wanaamini kama iwezekane. Kwa Yesu mambo yote yanawezekana, anakuweka huru. Unaweza usiwe na hela, lakini unaye Yesu. Kaya akataka mtumwa, lakini ikashindikana. Kaya kiburi cha mwanadamu mwisho wake ni hapo. Na ukifa utazikwa kwenye futi si ngapi? Ni 6 tu, 6 tu, na utazikwa chini, hauzikwi juu. Wakati mmoja nikaa na wazaga huko Marekani, sijui miaka hiyo nikiwa mdogo, labda wazungu wao ni watu wa tofauti sana. Hata labda kupanda kitandani kuna mashine zinawapandisha kitandani, hata kama ni kula hawafanyagi kazi, yani ni hivyo, hawana tabu, hela tu wakienda kwenye miti wanachuma. Kanaweza hivyo, kana nataka niende huko. Siku moja nikaenda nikakuta kumbe ni tofauti, kumbe na wenyewe wanapanda kitandani hivyo tu, na wanafanya kazi na wanakula, yani hawana tofauti na sisi, tofauti yao ni rangi tu. Kaya hakuna tofauti yoyote ya mtu ambaye ni tajiri na mtu ambaye ni maskini, wote tunafanana, wote tutarudi chini, wote tutazikwa chini, wote tutakufa. Hauwezi kuwa zaidi ya hapo, kiburi chako kinaishia hapo, hata kama walikupenda namna gani. Na nikasema hata mke wako mwenyewe ukifa alikuwa anakupenda. Mimi sijawahi kuona mke akasema jamani, nimempenda sana. Oh, jamani nimempenda. Naombeni jamani mnizike. Mimi nikufa na kuzikana, mnizike na tuzikwe wote pamoja. Wanasema nilikupenda na Bwana amempenda zaidi, tangulia baba sana. Watalia kama ameacha madeni. Jana anapopita pale wengine wanalia, sema analia, oh jamani mume wangu amekufa jamani. Sasa jamani watoto wanatasemesha. Wametoka kwa nyumba, anatamani ya kung'ate, wafufuke ulipe madeni alafu ufe, lakini umeshakufa. Kwenda tangulia baba. Haleluya. Na kama ni mwanaume unapolia uangalie, anaweka mkono hivi. Kama umekufa mke wake anaweka mkono hivi. Anaona analia vizuri jamani, huyu atakuwa mke wangu. Unashangaa umekufa ndani ya mwezi mmoja, yule alikuwa analia sana amekureplace. Kwa hiyo unakufa. Ukifa na habari yako imekufa, kazini kwako wanamweka mwingine. Hata ukiwa mchungaji ukifa na pia unatolewa, na usipokuwa makini utashangaa na mke wako naye katolewa kwenye nyumba, umeshakufa na lwako huna chochote. Yaani Jumba ambayo unajenga. Baba yangu alipofariki, mimi mwenyewe niliona kwanza, hata kabla hajafa, wako walikuwa wanasema huyu mzee bwana, mbona anaweka kiwingo, mbona afe? Bwana alikuwa na mali, kaya wakaona anachelewa kufa, kaya wanaomba ufe. Yuko kijana mmoja akaona baba yake mbona anachelewa, mzee anaweka kiwingo, akaenda naye kwenye safari, alikuwa anaendesha gari, akavamiza gari ukutani, yule baba akafa. Lakini akamwambia hiyo mali hautakula, hiyo mali hautakula. Unapokufa watu wanagombania, wanagombania viatu vyako, kila kitu wanagawana, mali ulizochuma. Wengine wapumbavu wanaanza kuzitawanya, magorofa yako watamwachia nani? Lakini nasema kama Lazaro, yeye alimchagua Yesu, alitembea na Yesu, alitembea na Mungu, hata alipokufa maisha yake ya milele yakawa ni mazuri. Hapa ni miaka 70, ukiona nguo miaka 80, lakini unapoenda ni miaka ya milele haina hesabu. Nataka utengeneze kile unapokwenda. Acha leo wakucheke, kuna mahali unaenda. Acha leo wakung'onge, kuna mahali unaenda. Acha leo wakudharau, kuna mahali unaenda. Tunakaza mwendo, tunaangalia mbinguni kwa Baba, kule tunapoenda kule kwa Baba. Andaa makao yako kwa kumpokea Yesu, kwa kuokoka. Jamaa alipoona mambo ni magumu akasema basi naomba hata, japokuwa alikuwa ni mtu na roho mbaya, lakini alikumbuka ndugu zake bwana, damu nzito kuliko maji. Akakumbuka, akasema naomba mtume hata Lazaro arudi duniani, akamwambia jamani, huku mambo ni mabaya. Sikiliza, kuna watu wanasema hakuna jehanamu. Hakuna. Sawa, alisema Mwalimu Nyerere. Sasa bora uamini kwamba Mungu yupo alafu ukamkuta hayupo, kuliko uamini kwamba hayupo ukamkuta ametulia. Kakaa. Sasa na wewe kuna moto, wewe acha. Kuna siku mtoto wangu akaniambiaje, baba, kwani nikiweka kidole kwenye mshumaa hivi nitaungua? Kaambia sijui, jaribu. Kila kitu sio tu kuuliza, jaribu. Kaya akaweka mkono. Pa, we, akachoma mara moja. Hatari. Kuna watu wanasema mimi nataka nikienda jehanamu nitakuwa kuni. Au je unachosema, jaribu leo uone. Mateso makali. Anaomba mtume aende akamwambia ndugu zangu. Sasa si Ibrahimu alikuwa hajajua kwamba safari hii kuna mitume na manabii wa uongo? Akaambia nenda kule kuna manabii kule. Baba Ibrahimu, sasa hivi wako manabii feke, manabii wa uongo ambao wanaambia watu watende dhambi, ambao wanaambia watu wasiokoke tena. Lakini nasema japokuwa wako feke, lakini wako watu ambao Bwana amesimama amewatuma wakwambie kweli ili uokoke uende mbinguni, utubu dhambi zako kwa kumaanisha. Sema amina tena, sema amina tena. Haleluya. Ndio maana tunakuombea uokoke, kimbia kwa Yesu leo. Sema hizi injili sasa hivi zimekuwa adimu sana. Hamna hizi. Sema injili gani hizi? Kasikia jamaa jana juzi anafundisha mambo ya ajabu. Anaambia kumbukumbu la Torati ni kumbukumbu tu. Yaani jamani mjinga kiasi kwamba haelewi tofauti ya vile vitabu vitano ndio vinaitwa Torah, ndio vinaitwa kumbukumbu. Yeye akajua ile kitabu kimoja cha Kumbukumbu la Torati ndio kwa sababu yeye ni kumbukumbu. Ujinga. Kama wale wanaofundisha ujinga, kaambia ni kumbukumbu, usishike, wanakudanganya. Sio kwamba ni kumbukumbu, hiyo ni iliandikwa mara ya pili. Bana wale waliozaliwa pale jangwani walikufa wote, kile kizazi kilichonyanyuka ndio wakawa wanakumbushwa kwamba yale yalikuwa 1 2 3. Sana jamani, mjinga anawaambia watu hiyo ni kumbukumbu, watende dhambi Wanywe pombe, wazini. Hiyo mbingu si ya shangazi yako, hiyo mbingu si ya mjomba wako. Mbingu ni mbingu takatifu, mbingu ni mbingu za Bwana, mbingu ni mbingu za Bwana. Usipookoka jehanamu ni lazima, usipotubu dhambi jehanamu ni lazima. Hata kama unatoa sadaka, kama hujatubu dhambi utakwenda jehanamu. Wale wachungaji wataishia kukuombea mlaze pema peponi. Hiyo mbingu ya kumchagulia Mungu, yeye ndiye anajua kama ulaze peponi au ulaze pema pabaya, yeye ndiye anafahamu. Na hakuna pema huko kama hujaokoka. Muulize tajiri alikutana sekeseke, mambo yakawa ni magumu, ana hao kuna kule, hakuna njia tena. Kuokoka ni sasa, baada ya kifo ni ukomo. Hakuna sadaka yoyote itakayoambishwa kutoka pale ulipo, hizo sadaka zinaliwa. Kuokoka ni hapa duniani, baada ya kufa ni ukomo. Yule aliyekufa hawezi kusema tena. Ndio maana unakuta mtu amekufa, yuko kwenye jeneza, yuko mtu anapita, anajua kama anamuona, labda alikuwa anatembea na mke wake, labda alikuwa anamdai. Kama angekuwa anajua, angenyosha kidole aseme huyu hapa ndio alikuwa anatembea na mke wangu, huyu hapa namdai. Lakini wanapita hawaelewi chochote. Kuokoka ni duniani, hakuna wokovu baada ya kifo. Lazima ufanye maamuzi leo, utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Haijalishi dunia nzima ikakataa, lakini usiangalie dunia, angalia wewe. Siku utakapopita kwenye kiti cha hukumu, hakuna atakayesimama nawe.
Amen.
Hamna. Pastor, baada ya mazishi mnakaa pale, watu wanalia, wanalia. Nikawa nawaza, jamani, pilau saa ngapi? Anapewa na sasa iko siku nilienda kwenye msiba sijaikiwa nyama. Ala. Jamani, msiba huu jamani, nyama nakosa hivi hivi. Kuna watu wengine wanasema eti ukila nyama, yaani sasa hivi watu ni wapumbavu. Ukila nyama eti unakula nyama ya marehemu. Kwa hiyo usile nyama. Kama tukikutana kwenye msiba ndugu yangu, halafu kana hiyo emoji, nasema kusanyeni zote ni mle marehemu vizuri. Acha nile potelea mbali, si ameshakufa. Haleluya. Kwa watu wanaekea hofu, na ukishampiga hayo mpango, mapepo yanaanza kuingia, mapepo ya hofu yanaingia. Kula nyama, kula chochote, usiulize. Hata alisema wakati mmoja, wakati wa kuchinja, watu wakawa wanasema yale mambo. Na mchungaji kabisa mmoja anauliza, jamani, huyu kuku kachinjwa na mtu mwenye kofia au kachinjwa na mtu mwenye tai? Kama amechinjwa mtu mwenye kofia siri. Nikaambia niekee mimi, haleluya. Akaniekea, nikapiga, nikala potelea mbali, haleluya. Yesu ameshaniweka huru, usiweke injili za kufa. Ndio maana njoo PMO hapa, kuna injili ya kweli. Njia ni pana na waendao huko ni wengi, wanaenda upotevuni wengi, lakini ni wachache wanaopita njia, ni wachache waliochagua kujikana. Na ngoja nikwambie, haina maana tunapita huko mtaani hatuoni wadada wenye matako makubwa, haina maana tuwaone. Utasema mchungaji umetukana, ndio hivyo. Si hapo wengine wanaongeza, wanaenda kwa Mchina wanaongezewa, moja inakuwa kubwa, lingine inakuwa dogo. Tunawaona ambao wanatembea uchi, tunawaona mapaja yako wazi. Yuko mmoja akasema, mbona mnaogopa mapaja ya wanawake lakini mnaogopa mapaja ya kuku? Nikasema kuku amekufa, kuku kafa, si ndivyo jamani? Mimi nakwambia leo kuku angetoka anyonyolewe alafu atembee na mapaja yake, uone kama hapa kuna mtu ataonekana. Kila mmoja atakimbia, atatafuta njia yake. Kani akifa na hata Mtu akifa, nishaona mtu amekufa, ukimwangusha ni kama gogo. Kaza pale, kuna mtu anaogopa. Sasa na wewe kama unataka kuja kanisani na mapaja wazi, ni tatizo hilo. Pia ikasema Mungu sawa, angalie, si ndivyo? Mungu angalie nini? Basi angalie mwili, anaangalia roho. Lakini si wanadamu tunaangalia mwili. Leo toka nyumbani kwako, funga taulo, nenda sokoni, watu watakimbia. Jamaa tayari zimeshafyetuka, zimesharibika. Wachungaji tuseme kweli, watu wajue kweli, watu waweke huru. Bwana anataka watakatifu walioko duniani, hao ndio bora. Paulo akasema jambo lolote kama namkwaza mwenzako ni dhambi. Tunaona hawa wadada wanapita, tunasema sisi tumeokoka. Ndio maana ya kubeba msalaba tunakataa, tunakataa. Tunaona pombe tunakataa. Mimi nikataa kunywa pombe tangu nikiwa mdogo, sijawahi kunywa, nikataa, kataa kabisa. Kinani anywe pombe halafu atembee aingie na viatu kitandani, aanze kutukana, aanze kufanya hivi, hajui anachofanya, mtu anapoteza hiyo sitaki. Nitajaa Roho, nitalee na Roho Mtakatifu, sio pombe, sio mvinyo. Sema tena haleluya. Nataka nimalize. Hebu piga mahesabu. Mchungaji amekunywa konyagi au Kenvite 3. Alafu piga mahesabu na pia kiongozi wa sifa naye kapiga za kwake 4. Wazee wa kanisa. Sasa tupige tu picha. Wako pale, alafu wadada wamevaa vitopu vyao pale. Mpo kanisani pale, kutaeleweka kweli pale. Ngome zitapigwa. Oh, pastor usinizingue bwana. We pastor vipi bwana? Wanasema unakutana na wale pale, sasa wewe Kariakoo, Kariakoo gari lishaenda saa nyingi. Wewe piga mahesabu hayo, ni shida. Watu walizungushikana. Sadaka pale zilikuwa za kupangiwa. Pastor vipi? Usinizungue bwana, mpiga pesa nasema usinizungue. Na kwa ni shida. Hayo ndio watu wanataka machafuko. Sisi tumejipambanua kama hayo mambo ya toso, hayo mambo ulevi ni dhambi, uzinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi. Okoka leo.
Amen.
Hamna zaidi hapo. Kwa kiburi chako sema usiokoke. Wakati mmoja yuko dada mmoja alikuwa mrembo sana, mrembo nzuri, sura hata kupita mtaani unamuona mweupe, shepu safi kabisa, tembea mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, tembea. Ambia dada okoka, anasema shipri shipri ya kuokoka, hujaona kuokoka kwa shipri, sintaokoka, acha nile maisha kwanza, siwezi kuokoka kwa shipri. Lakini akaenda akakwaa, zamani kuleta umeme, akapita kwenye umeme. Dada yule kipindi kile walikuwa watu wanakonda wanaharisha. Sasa ndo amekonda, amebaki mifupa anaharisha. Sasa na mdomo imefika mbaya. Kakongoroka shepu yote, maparachichi, kila kitu imepaka, kila kitu, hakuna milima yote ya Usambara yote hamna, kanyooka kama spoku. Ndio anatembea taratibu, jamani, tena mchungaji alibatize. Mchungaji akamwambia sibatizi watu, wanaweza kuharisha kwenye maji kisima hapa, si kutarishia. Tulipokuambia uokoke ulikataa, wakati ukiwa mzima unataka kuja tuharishie tuharibie mambo, akakataa kwenda huko. Tazamia nile kwanza niponde mali kwanza. Hebu utae mpaka ukishazeeka ukishaondoka kwa Yesu. Yesu hataki reject. Yesu hataki spectator. Yesu anataka watu wenye nguvu. Yesu anataka watu ambao ni wako vizuri. Haleluya. Hey, piga tena shangwe na vigelegele na makofi kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Jamani, barikiwe sana. Sasa hivi ukiwa na nguvu okoka.
Amina.
Na wapendwa, kuokoka inawezekana.
Kama huwezi ni wewe. Usijumlishe jumlishe wote. Kama mchungaji mmoja akasema, mtu anakuta kwenye gari, hafueti gari linapata kama ajali. Sasa tunakufa wewe. Unakufa peke yako. Sema ninakufa, sio tunakufa. Ni wewe ndo unakufa, sisi hatufi kijinga. Si watani, mwaka 2003 tulitekwa pale Kitengela Nairobi. Nafupisha, zilipigwa risasi mbili kunielekea mimi. Walikuwa na AK47 machine gun. Wakapiga, walikuwa wametuteka Kitengela pale saa 11. Pigwa! Wewe kifo cha nacho. Ikapigwa. Bahati nzuri Mungu ni mwema. Ilipopigwa sijui ilikuwaje. Nikakaa. Ikapita. Lakini damu zikawa zinaruka. Nikashika kichwa mikono miwili. Nikasema, Mungu, kipindi hicho nilikuwa nasafiri kwenda kusoma theology Marekani. Nikashika kichwa. Kwanza nikamwambia, Mungu wa mbingu na nchi, kama kuna dhambi yoyote nilitenda kwa kutokujua au kwa kujua, nisamehe. Nikamwambia tena Mungu, Mungu, lakini na neno moja na wewe, kwa nini ukaacha wote? Mimi naenda kusoma kwa ajili ya kazi yako, ndio nipigwe risasi nife? Ilo Mungu nitaka nijue. Kaya nikajua nipigwe risasi, wapendwa. Rafiki yangu akaniuliza, Pastor, hiyo risasi imepita upande, imetoka hata kujua imepita huko toka. Nikajiuliza, wewe umechanganyikiwa. Kama risasi ikipita hapa ikatoka huko, kuna kwa kichwa tena. Nikamwambia mimi sijui hapa na hesabu masaa naanguka saa ngapi nife, lakini nashangaa sifi. Wala kusubiri kifo, nasubiri nianguke tu saa ngapi nife. Na wacha kiburi cha mwanadamu pia safiri kana subiri nife. Na wengine nao wakaja nimepigwa risasi. Tulikuwa na wazungu wanne wa Jerumani. Baada ya hapo wakaja Wajerumani hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili. Kama wakaniangalia wakanikagua, nikagundua kwamba yani ni vile vioo vilitoka kule vikanikata, lakini kichwa changu kiko safi. Kwa sababu inasema hakuna silaha chochote itakayofanyika kinyume chako itafanikiwa. Hata risasi ilipopigwa haikufanikiwa, maana malaika wa Bwana alikuja akaipaisha, ikawa salama. Lakini haijaishia hapo. Baadaye tukakaa sasa, na tutakumalizia. Tukakaa pale, kifo kimenizunguka, tukakaa pale sasa, nikajua sijapigwa risasi, niko salama. Sasa kumbe tunapoenda tukakaa shangaa shangaa, tukaona watu wanakuja, msururu wa watu wana SMG, wana mabunduki wanakuja. Mimi kwa sababu tayari nishang'atwa na nyoka, nikataka nikimbie. Ningekimbia ndio mwisho wangu. Mtu mmoja akasema tusikimbie, tukae ndani ya gari. Kwa tukaingia ndani ya gari, majamaa na mabunduki yao wakaja wakazunguka. Wa mara kwanza ilikuwa siogopi, lakini wakati huo nikawa natetemeka sasa. E Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu, niko tayari, nimeshatubu, najua niko safi. Kama kuna dhambi ya usini naenda moja kwa moja. Majamaa wakaja, nikamwambia sikiliza, mimi nitakuwa mwisho kufa. Nyie mtoke nyie kwanza nione mnavyokufa. Mimi siwezi kufa kijingajinga hivi. Nyie mtoke kwanza. Nani afi wa kwanza? Sisi wa kwanza. Kakataa. Kwa jamaa mmoja alikuwa na Uholanzi. Ndiye akatoka. Jamaa akasema tuna naye mikono juu. Kana subiri. Nasubiri sasa yule apigwe. Wakasema si ni mapolisi. Tukawa tumesalimika. Haleluya. Kifo kinatisha. Wabunge waliposikia pa, walianza, walikimbia na vitambi vyao. Hawakuogopa. Wakati wa mabomu ya Gongo la Mboto ilipigwa moja, mama mmoja akasema siwezi kuondoka bila mtoto wangu. Akaenda akachukua mtoto wake akamweka hapa, akakimbia na kimbia na kimbia, anafika mbali, anaangalia, asikia nyau. Kabeba paka, sio mtoto, anataka kuokoa roho yake. Kwisha.
Niendelee kidogo. Haleluya. Lakini mtu aliyeokoka, mimi sasa hivi pastor siogopi kifo tena, kwa sababu nitakufa tu siku moja. Mimi niko hapa tu ili nihubiri injili basi, lakini hujui utakufa lini. Ndio maana uokoke sasa hivi na ushike wokovu wako vizuri kwa kutetemeka. Yule baba jana akagongwa na mwendo kasi, aenda kazini akafa pale pale. Kwa hiyo tembea, mtu aliokoka. Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Sisi hatuogopi. Jana akasema na kumalizia, kifo cha watu waliokoka, ningetamani tu mtu akifa watu wasilie, watu waimbe mapambio, watu washangilie. Wakiuliza wangapi watakwenda mbinguni, wote watanyoosha mikono. Mpendwa anapomalizia mbinguni tutaenda kwa njia hizi mbili, moja ufe, moja Yesu arudi. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Kwa kama uko hapa leo, nitamalizia wakati mwingine. Haleluya.
Amen.
Nataka pa ulipo usimame kwa miguu yako. Mwisho, kiburi. Maisha ya mwanadamu yamejaa tabu, yamejaa ziki. Kwa hiyo wewe usijisifu sifu tu. Iko siku utaelewa kwamba na Mungu atani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame watu wote. Nitaomba pia uchukue hatua ya imani kwa sababu wachungaji tu. Kila aliyeko mahali hapa asogee mbele. Wewe sogea mbele tu. Sogea mbele. Kila mmoja, wote tusogee mbele. Watu wote tusogee mbele. Kesho injili inaendelea mahali hapa.
Amina.
Hakikisha unatoka na Yesu. Hii injili na huwezi jua kama ukitoka leo alafu kifo cha ajabu. Kuna wengine analala tu anaamka asubuhi amekufa. Sogea mbele kabisa. Iko siku nililala nikaota nimekufa. Sasa nikasema nimekufa eh. Sasa nikajuaje niko hai? Nikajifinya kidogo. Allah, bado niko vizuri. Haleluya.
Amina.
Nikawa niko safi.
Amina.
Lakini kuna wengine wanatembea wameshakufa. Kama hujaokoka wewe ni maiti tu.
Amen.
Leo ukiokoka unafanya kitu kizuri.
Amen.
Sisi sote kasa watumishi wa Mungu na wahudumu tufunge macho. Kama unanisikia uko mbali kwa njia ya mtandao, unasema mhubiri, nataka mimi nitengeneze maisha yangu na Yesu ili usiku wa leo Israeli anapotembelea hata nikifa niwe nimekufa na Yesu.
Amen.
Haleluya. Na una moja kwa moja kwenye kifua cha Ibrahim. Haleluya. Zamani watu walikuwa kifo wanaenda kule kwenye shimo, sasa hivi imebadilika. Sasa huko hapo ukiwa ufunga macho, funga tu macho. Unasema mhubiri, nataka nitengeneze maisha yangu na Yesu. Funga macho kila mtu bwana, msiangalie. Wewe mnaangalia bwana, mimi sinawaona hapa, funga macho tu. Nataka nitengeneze maisha yangu na Yesu. Sijaokoka. Na mwingine kama aliokoka lakini alisharudi nyuma. Unajua maisha yako bila kumwogopa mtu yeyote. Nasema maisha yangu na Yesu niyatengeneze. Nyosha mkono wako pale. Hujaokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako. Nyosha mkono. Usiogope, usiangalie mwenzako, funga macho. Ndio watu sasa funga macho. Wewe funga macho, achana na wewe mwenzako. Nyosha mkono kwa ujasiri. Ni wewe peke yako, ukifa unakuwa peke yako. Nyosha mkono juu, unataka kuokoka, nyosha juu. Usiogope. Nyosha juu. Asante. Mama, nyosha vizuri kabisa hivi. Juu kabisa, usiogope. Haleluya. Basi mama huyu pamoja na wengine wanaotufuatilia huko, tutaka kurudia maneno haya, sema: "Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako, nimesikia neno lako na nimeelewa.
Nimesikia neno lako na nimeelewa. Inaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Naomba uandike jina langu kwa kitabu cha uzima na ufute jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen."
Amen.
Acha niombe kwa ajili yako. Yule aliokoka jana nimuone kama alikuwepo aliokoka jana. Dada yule pale, yuko mwingine aliokoka jana. Haleluya. Uendelee na yule mwingine pia tumfuatilie vizuri kwa ajili ya kumjenga na kuomba kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
Na hapa kwenye hili kanisa wananisikia popote. Yuko mmoja akasema wewe jifiche tu kama utumbo, iko siku utatoka.
Amen.
Njoo hapa. Hapa kuna na baada najua kutakuwa na semina baada ya hapa. Njoo. Na hapa ni mahubiri ya kweli, neno injili ya kweli. Mchungaji anahubiri kweli, alikuja pale ni wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo njoo, usikae kama utumbo. Toka, njoo. Utumbo ndio unakaaga ndani. Wewe toka huku tukuone. Njoo kanisani. Sio mpaka siku umekufa unataka tukuombee. Siku ambayo umeshafikia mahali unataka kualisha kwenye maji ya ubatizo unataka tukubatize. Njoo ukiwa mzima.
Amen. Amen.
Haya maneno si tasfida kwa sababu si mnajua. Paulo alisema mambo mengine anahesabu kama mavi, takataka, mavi.
Ni kweli.
Mtu mmoja akasema mchawi mganga wa kienyeji kabakiza tu akili moja kwenda chooni. Basi hana akili kabisa. Wewe na hapa tayari waganga wa kienyeji tunawapa tangazo, aidha waokoke au wahame huu mtaa.
Kwa jina la Yesu.
Bila hivyo yatakutana mengine, wataenda kujua kuna na kina Lazaro huko na tajiri.
Amen.
Hapa ni mahali sahihi. Kama uko mahali hapa unaumwa, weka mkono wako pale pa kuuma, na mimi nataka niombe. Yeyote aliyoko mahali popote, nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa na pia walifuatia kwa njia ya mtandao. Yuko mgonjwa katikati yetu, naona weka mkono wako juu. Kama uko mgonjwa, weka pale pa kuuma. Nataka niombe sasa. Na wachungaji naomba tupite tuweke mikono juu ya watu kwamba baraka tu kwa ajili yao na kuombea uponyaji. Baba, kwa jina la Yesu tumehubiri neno la kweli ambalo linapohubiriwa kwa usahihi, Bwana, watu wanaokoka, watu wanaponywa.
Yehova,
Nami naomba kwa ajili ya wagonjwa wapokee uzima na fungua kama kuna mapepo ya chini, kila kazi ya shetani, pressure, kansa, toka, toka utasa, toka kwa jina la Yesu, toka upofu, wote achia, toka kwa jina la Yesu.
Karamas, kwa jina la Yesu. Kara.
Naomba Bwana, uwepo wako, nguvu zako, uvimbe uachie, vimbe toka, achia mapepo, majini, toka. Hata unaosikia uko mbali, kama anaumwa, Bwana mponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimwombe mchungaji mtunzi, katika jina la Yesu Kristo tunatamka uzima, uzima juu yao, uzima mahali hapa, uzima mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, tuomba kwa ajili yako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunagusa mahali popote ambapo unaumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uvimbe ulioko kwenye tumbo lako unahama kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mkono wa Mungu usioshindwa na kugusa ule mkono uliotabiriwa na nabii Isaya ya kwamba si mfupi hata usiokoe, unaondoa huo uvimbe kwenye mwili wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unaondoa maumivu kwenye mwili wako. Mkono wa Mungu unakugusa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote unapohisi maumivu, iwe ni kwenye miguu, iwe ni kwenye mgongo, iwe ni kwenye tumbo, iwe ni kwenye kichwa, kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu, mkono wa Mungu unakugusa, unaondoa hayo maumivu, unaondoa hayo maumivu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wewe ambaye umekuwa ukiona ndoto mbaya wakati wa usiku, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo mkono wa Mungu unaondoa roho zote zinazokushutua kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu. Tunagusa na watoto hawa kwa damu ya mwana kondoo ambao shetani amekuwa anaonea ufahamu wao darasani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hata wewe unayesikia sauti ukiwa nyumbani, tunakugusa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukiwa sitting room, ukiwa barazani kwako, ukiwa kwenye biashara zako, unasikia sauti hii, mkono wa Mungu unakugusa. Maombi hayana umbali, Mungu anakutembelea mahali ulipo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mungu anagusa ndoa yako, wewe ambaye ndoa yako haina amani, Bwana anaachilia amani, Bwana anaachilia amani katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tuseme amen. Tuseme amen.